Yes, ukicheki time majira ya saa 6:30 kuelekea saa 7 kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA Lupaso, kama ilivyozoeleka kuimbwa hivyo, ni moja kati ya viwanja ambavyo kuna makubwa mengi tayari yameshafanyika, na hapa ndipo kwenye geti kubwa, naweza nikasema kwamba geti D maarufu kama ni geti la klabu la Yanga, na baadhi ya mashabiki wa Yanga na mdogo mdogo wanaanza kuingia kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Mwanzoni ulishuhudia lindi ama kundi kubwa la washabiki wa klabu ya Simba, lakini kwa sasa ni mashabiki wa klabu ya Yanga wanasema na wenyewe bwana, hii mechi na sisi natuhusu. Hii imekuwa tofauti kidogo na ile mechi ya AFL walivyosema kwamba si Yanga iwahusu, lakini hii imekuwa tofauti. Hii mechi ni ya wote, kwa maana kwamba Yanga anahusika na Simba anahusika. Hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wananchi, wakiwa wamekaa pembeni hapa kuweza kuwasubiri wenzao na hisi kwa ajili ya kuweza kuingia uwanjani. Hali ya hewa si shwari sana, ni mvua nyingi zimeshamiri kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Mwanzoni tuliweza kukupostia moja video ambayo inaonyesha mazingira halisi hapa uwanjani, na jinsi ukiangalia hapo ni maji ndiyo jinsi yalivyoweza kushamiri, na baadhi ya askari ambao wanapatikana hapa kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA wakijaribu kufanya ukaguzi kuelekea kwenye mchezo mkubwa saa 11 za jioni, mchezo wa dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Nikumbushe tu kwamba kupitia kwa kakamanda wa polisi mheshimiwa alizungumza kama kuna mtu ambaye anakuja uwanjani na masilaha silaha au ni watu ambao wanakuja na matusi matusi. Kwa ujumla ni vitu ambavyo havihitajiki kwenye jumuiya kama hii, lazima viwe vinakaguliwa kama hivyo. Ndio maana unaona ukaguzi ni mkubwa, askari ni wengi. Ni wapongeze jeshi la polisi kwa hiki ambacho amekifanya. Kundi kubwa la maaskari, kundi kubwa la watu ambao wanahusika na masuala mazima ya ulinzi, kundi kubwa la maskauti, wote kwenye moja na mbili kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi unakaa imara ama unakaa sawa bin sawia. Wachache sana washabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanaingia hapa kwenye dimba la BENJAMINI MKAPA, lakini kwenye geti la Simba kule kundi ni kubwa la mashabiki wa Simba. Yanga wao ni baadhi wachache sana. Design kama muda wanasema bado muda wowote kuanzia sasa washabiki wa Yanga watakuwa wanaingia na wenyewe. Hapo ni baadhi ya washabiki wa klabu ya Simba na wa Yanga wakiwa wanaingia kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Nikukumbushe tu ya kwamba mchezo uliopita ama mchezo wa mwisho Yanga kukutana na Simba kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA, Simba aliweza kupata ushindi wa magoli mawili, kwa maana kwamba Yanga alipata sufuri. Magoli pekee ya Simba alifungwa na Kibu Denis ambaye imetangazwa ya kwamba leo ndiye mgeni rasmi kunako mchezo huu wa leo. Ifahamike ya kwamba Kibu Denis ataweza kuvaa jezi kama wenzake ama atavaa suti. Tumezoea kuona kwamba mgeni rasmi mara nyingi wanakuwa wanavaa suti alafu wanakuwa wanakaa mbele hivi ya shughuli, lakini leo imetangazwa Kibu Denis anakwenda kuwa mgeni rasmi kunako mchezo huu. Mvua imepiga na bila shaka itaendelea kupiga. Ukijaribu kutazama hali ya hewa kwa juu, mawingu ni mengi, mawingu ni makubwa. Hii inaashiria kwamba mvua bado inaendelea kupiga. Hapa najaribu ni kutembea humu kwenye nguzo ambazo zimewekwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuwaingiza watu. Mimi natoka, watu wakiwa wanaingia, ukiwa unajaribu kutazama hapo jinsi watu walivyokuwa wanaingia, napishana na watu mmoja mmoja sana. Hii mechi inaonyesha moja kati ya mechi ambayo huenda ikakosa washabiki na wengi wamekosa kuja kutokana na hali ya hewa. Mtu anasikilizia na kwa nini nikanyeshewe na mvua nikapigwe na baridi, bora niangalie kwenye TV. Lakini hawa ni miongoni mwa watu ambao wapendi sana mpira. Wale ambao wanapenda mpira wakasema sisi lazima tufike BENJAMINI MKAPA tuangalie kile kitu ambacho kinakwenda kujili. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wanapishana nao hapa, wenyewe wakiwa wanaingia kwenye dimba hili la BENJAMINI MKAPA. Endelea kutazama mpaka mwisho hii video, utajaribu utaona vile viongozi, baadhi ya viongozi wa washabiki, baadhi ya viongozi wa vilabu vyote nchini. Amini kwamba baadhi ya viongozi wa Simba na viongozi vya Yanga tumejaribu kuzungumza nao vile ambavyo wao wanahisi morali yao ipoje. Mwezi wa 11 2023, moja kati ya siku ambayo iliimbwa kwelikweli, dabi kati ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Mbele yako ni moja ya washabiki wanachama na wapenzi hai kabisa wa klabu ya Simba, baba na mwana. Vipi ndugu yangu?
Da, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Da, mambo yanaenda.
Mara mwisho tulikutana jana usiku kwenye uwanja huu wa BENJAMINI MKAPA.
Ya, jana shughuli ilikuwa nzito. Jana ilikuwa nzito sana. Hatimaye tuliweza kushinda na tukarudi nyumbani na tumewahi tena leo asubuhi. Ya.
Mmelinda uwanja jana usiku na leo mvua imenyesha kuanzia asubuhi mpaka muda huu. Hii inaashiria nini kuelekea kwenye mchezo wenu?
Kwetu sisi ni kwamba mvua na Simba ni kama mtu na shemeji yake. Ukiachana na mtu na shemeji yake kwamba sisi tuna ushirikiano mkubwa sana na Mwenyezi Mungu. Ya.
Mbona kama mnajiamini vitu ambavyo havipo kimchezo?
Hivyo vitu vipo, vingekuwa vipo jana tusingekuja kulinda uwanja. Vitu vipo, nadhani wewe mwenyewe ulikuwa shuhuda. Uliona baadhi ya wananchi walikuwa wengi sana, wana vitabu, wana nini, manazi, manini. Kwa hiyo kuna na vitu vingi sana. Kwa hiyo naamini hivyo vitu vipo na vitaendelea kuwepo, na ndio maana umeona ndani ya Simba Sports wazee wetu walikuwa wameachishwa kazi, wameweza kurudi mjengoni. Kwa hiyo vitu hivyo vipo na vipo.
Kumbe usiku ule kuna vitu mliviona?
Ya, vitu vingi sana tumevishuhudia. Nadhani wewe mwenyewe ulishuhudia.
Wewe si mlengo ambao umekuja kulinda uwanja wako?
Ya, mimi naamini hata wewe mwenyewe uliona kwa sababu tulikuwa wote hapa.
Lakini kulinda kule kuna kwenda kuzaa matunda jioni ya leo.
Ya, naamini kabisa Simba Sports leo tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda kwa sababu msimu huu ni wa kwetu sisi. Haijalishi mvua, jua, msimu huu ni wa kwetu sisi. Tunahitaji kubeba ubingwa wa ligi kuu.
Ubora wa kikosi cha Yanga bila shaka unakifahamu. Na maneno yamekuwa mengi sana kwa washabiki, wanachama na wapenzi wa Simba kwenye timu yao. Wengi wanasema Simba hii bwana kama haiaminiki. Watu wanaiamini Simba mara baada ya matokeo. Wewe unaamini unaweza kupata matokeo mbele ya Yanga?
Ya, matokeo napata na ubora wa Yanga lazima tuwaheshimu. Ubora wa Yanga nadhani kwa leo upo kwa upande wa Aziz Ki peke yake. Wachezaji wote waliobaki ni wa kawaida. Kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji ambaye kashacheza michuano mikubwa. Ana talent. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Aziz Ki anaweza kaviamua leo kwenye dabi. Waliobaki wote hawanisumbui.
Kwa hiyo hofu yako na Aziz Ki?
Hofu yangu mimi ni Aziz Ki, lazima niseme kwa nini Aziz Ki? Aziz Ki ni mchezaji ambaye kidogo kashacheza mashindano makubwa. Ukiachana na Yanga, kashacheza na timu kubwa za taifa na nini, anajua maana ya dabi na nini. Wachezaji wengi wa Yanga kwenye dabi ni wageni. Ni wageni sana.
Max Nzengeli, Pacome, uogopi wa Aziz Ki?
Mimi siogopi na ndio maana nikakuchagulia Aziz Ki. Kwa sababu gani Aziz Ki? Aziz Ki ukimtoa Chama nchi hii, anayefuata ni Aziz Ki. Niambie wewe utamchagua nani mwingine?
Bwana.
Sure. Tafuta, ukimtoa TPC Mwamba Lusaka, Aziz Ki ndo atakaye kuja hata YouTube ukiingia hapa. Yeah.
Unatamani nani aanze kwenye kikosi chako ambacho unaamini akianza yule bila shaka mnakwenda kupata matokeo mazuri kabisa?
Kwangu mimi wachezaji wa Simba, yoyote atakayepewa nafasi kwangu mimi ni bora na naamini tunaenda kushinda. Isipokuwa tu ulinzi wangu tu nyuma nadhani ndio uwe active sana, kwa sababu Aziz Ki nimekutajia, Aziz Ki ni mchezaji ambaye kapata faulo anatumia vizuri, ni mchezaji ambaye akishika mali mguuni ana nguvu, ana akili, akurupuki. Kwa kwangu mimi Aziz Ki tu, mabeki wa Simba Sports wawe makini naye.
Hakuna unahisi kama matokeo gani unaweza kuyapata mchezo leo? Unaenda kushinda goli ngapi?
Naamini zinajirudia zile mbili ambazo tuweza kuwafunga kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu. Naamini zile mbili zinajirudia. Yeah.
Mimi naomba nikutafute mara baada ya matokeo.
Ya, nitafute, naamini kabisa tunashinda kwa sababu wewe mwenyewe unaona hali ya hewa safi, wanaogopa na sidhani kama ataleta timu. Wanaogopa.
Tutaonana baada.